Semina hiyo imefanyika manispaa ya Morogoro, ambapo waandaaji wanasema inalenga kuwapa uelewa wanafunzi wa Kiislamu ili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao.
Sisi tumekusanyikana hapa kwa ajili ya lengo moja kubwa tu, ni kwa ajili ya semina elekezi ya wanafunzi wa darasa la saba. Lengo kubwa ni kuwapa uelewa wanafunzi wa darasa la saba na kuwapa nguvu na kuwapa kutokuogopa chochote kile wakati watakapokuwa kwenye mtihani. Lakini pia kuna faida mbalimbali ambazo wamezipata hapa. Miongoni mwa faida ni kupewa elimu ambayo inaweza kusaidia baada ya kuwa wamemaliza mitihani, lakini pia hapa watatoka na zawadi mbalimbali kama kuwa na vifaa vyote vya kufanyia mtihani. Lakini pia imekuwa ni sehemu nzuri kwao kwa sababu sisi tunajenga jamii ya wanafunzi wa Kiislamu Tanzania, lakini pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha na wanakuwa na uwezo mkubwa na wanakuwa ni watu wa kujitambua kwa ajili ya kutengeneza jamii ya kesho na usimamizi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu Tanzania.
Miongoni mwa mada zilizowasilishwa katika semina hiyo ni pamoja na maisha baada ya mtihani ambayo ilitolewa na Idi Jengo, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro.
Kwenye jamii yetu kuna mambo mengi ya kujifunza. Utakuwa unaenda kulipa mwani asubuhi labda mpaka saa 6. Maana sasa labda unaingia saa 10. Muda huu unafanya nini? Kama kuna fundi jirani anashona, nenda kamwombe, naomba nifundishe. Hawa wataalamu wetu wa TAMSI hawa wana mambo mengi watakushauri. Msiache kumiminika pale kwenye ofisi zetu pale mjini, ili wakatushauri. Mimi bwana nataka kujifunza fundi cherehani. Tunategemea unaingia form 1, wewe ni fundi cherehani ama wewe ni fundi wa kuranda ama wewe ni fundi wa jambo, mambo mengi sana unaweza kuyafanya. Tunategemea wewe baada ya kumaliza mtihani wako darasa saba tuyaone kwa kijana, na ukiwa hivyo tutasema sasa tuna kijana bora.
Baadhi ya wanafunzi waliohudhuria katika semina hiyo wameeleza kunufaika na mafunzo waliyoyapata na namna walivyojiandaa na mtihani wa taifa.
Katika hii semina nimejifunza kuwa kuna umuhimu wa kusoma, pia katika mtihani wangu ninaoenda kufanya, nikishamaliza naweza kujiendeleza vipi na maisha ya baadaye. Nimejiandaa vizuri kwa kuwa mtiifu na kuwa mstaarabu na kusikiliza wasimamizi wanachosema katika mtihani.
Nimenufaika na vingi katika hii semina, kuondoa hofu katika mtihani, jinsi mtihani utakavyokuwa, na pia kivipi nitajiendeleza katika maisha yangu baada ya mtihani wa taifa.
Nimejifunza kuhusu kabla siku ya kufanya mtihani unatakiwa kulala mapema ili kesho uamke vizuri na uwe vizuri ili unywe chai na uende ukafanye mtihani.
Nimejifunza vitu vingi katika semina hii. Kwa mfano, maisha baada ya mtihani. Maisha baada ya mtihani tunatakiwa tuwe na tujifahamu, tuache tabia mbaya.
Semina hiyo imehusisha wanafunzi wa Kiislamu katika shule zote za msingi manispaa ya Morogoro. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani wa Mahaasin TV.